Nashukuru sana kwa sababu gani? Kila msanii amejieleza. Naamini kwamba mimi napenda sana watu kama Grad Dance, kwa sababu mimi naamini kwamba ugomvi ndo maisha yangu, ila ugomvi wa faida. Sio kaniletea ugomvi ambao unataka uniroge mzee wangu, utakuwa unaniharibia. Kwa kikubwa mimi naamini kwamba tarehe 31 kila mtu amejiandaa vya kutosha. Lakini kikubwa nachoomba tu ndugu zangu, bro, sitamani kukosa, sitamani. Ningewaomba ndugu zetu waandishi watuulize maswali ili wakimaliza maswali tuingie kwenye vitu vingine. Ndugu zangu waandishi, kama maswali hapo tuanzane na maswali, wasanii tuwasikilize waandishi tujue tunawajibu nini.
Sema TV gani?
Mtangazaji wa wapi, unatoka wapi na nini?
Okay, fine. Mimi naitwa Smakani, ya mtangazaji kutoka Lusana TV Online.
Asante. Asante.
Ya mimi na swali kidogo kuhusiana na hili bango hapa. Ya tumeona wasanii wengi wapo kwenye hili bango wakiwepo wapiga picha, mahost pia wapo pamoja na wachekeshaji. Ya na ulituambia kwamba tukio hili hapa litakuwa ni kubwa sana.
Asante.
Ya kila msanii atakuwepo. Lakini tukiangalia kwenye hili bango kwa upande wa waimbaji wengi tumeona ni wasanii wa kutokea Kirui. Na ambao sio wa Kirui ni kama wasanii wawili tu wakiwepo Roc Nation pamoja na Aratoni. Tulitaka kujua vipi kuhusiana na wasanii wengine tuwatarajie kuwaona katika show hii hapa ya Nyago Vibe.
Wasanii wakijitokeza tutawapokea kwa sababu sisi Kirui sio ya kwangu tu. Mimi naliitaga chama la Wabembe. Yako ukiwa mbembe wote hata sio mbembe ukiwa unaishi hapo utakuja kufanya. Lakini kwa nini hawajawekwa hapa? Unajua kama nilivyoongea hapo, wasanii wetu wengi wana mikakati ambayo leo wanafanya mikakati gani? Unajua hili swala ni la unalichukulia la Nyago. Lakini mimi silichukui kama la Nyago, nalichukulia kama ni la familia nzima. Lakini kipindi naanza kuwatafuta wasanii kuongea nao, wengi walikuwa na mikakati ambayo hawajui wananiwekea mikakati gani. Mimi naamini kwamba ndugu zangu wote mnakuwa mnaona kwenye sherehe za wasanii wengi wanafanya, haijawahi kutokea Nyago akose. Sio kwamba mimi nakosa vitu vya kufanya. Sio kwamba nakosa vitu vya kufanya. Navyo vingi sana vya kufanya, tena kuliko hata wao. Na mna majukumu mengi kuliko hata wao. Mimi ningewapaga tu hichi kichwa changu dakika chache wakanacho wasanii wote wa hapa. Sidhani ambaye anaweza kaubeba hichi kichwa changu. Kuna vitu ambavyo niko navyo. Kwa hiyo kikubwa mimi niseme kwamba wasanii wetu wana mikakati ambao hawajui kama wana mikakati gani. Kwa wasanii waliniletea mikakati ambayo sikuwezana nayo. Na bora hata ingekuwa mikakati ambayo ni ya hela, kwa sababu hela tungewamudu. Lakini mikakati walioniletea ni yani wanaingiza chuki ambazo hazina maana. Kwa hiyo kikubwa mimi niseme tu kwamba sisi hatuna chuki na msanii yoyote, lakini wasanii wengi walikataa kushirikiana na sisi. Ndio kikubwa nitakachowaambia, lakini kwa sababu wamekataa hatutoshirikiana na Nyago. Na mimi nataka kujitahidi niwe na roho mbaya kama ya kwao. Sababu naamini hakuna tukio ambalo msanii yoyote wa hapa mpaka ambaye nina chuki naye naendaga. Wengine wanaita na shobo na nini, lakini kwenye shobo hii blaza sinaongea na wewe hivi. Hata ukikutana mtaani hivi unaweza kukuta nikakupita nisija kusalimia, ndo nilivyo. Kwa hiyo kiniambia mimi nina shobo blaza sielewi. Kwa hiyo kikubwa mimi nina moyo tu wa kusapotiana. Lakini wameamua kunikaushia fresh. Mimi mwenyewe barida tu blaza. Mimi kuamini hili tukio lilikuwa limeandaliwa mpaka wasanii wa Kongo wawepo hapa. Lakini kuna wasanii wa Kongo na wenyewe wamenivimbia. Sasa mtu ananivimbia unaimba mkonga blaza. Unanivimbia nini? Akili imo kweli huko. Kwa hiyo kikubwa mimi sitaki kuwachamba watu sasa hivi. Kikubwa tu niwaambie tu kwamba watu walivimba, lakini mimi naamini Nyago nipo, Roc Nation yupo, Zoo yupo, Faza yupo. Kwa hiyo watu ni wengi. Mimi sidhani kama wana umuhimu sana, sema tu tulihitaji ule ushirikiano. Unajua ushirikiano ni kitu kikubwa sana. Ni sawa sana wewe tulivyokuweka hapa. Unaona? Tumekuweka wewe kwa sababu una nafasi yako hapa kwetu. Kwa hiyo kubwa hawakuelewa hilo. Kikubwa tu mimi niwaombe tu mashabiki wasivunjike moyo kwa sababu hawajamuona fulani hapa. Waamini yule fulani Malume yupo. Yule fulani Jobu yupo. Kwa madogo wangu ambao nimechukua, mimi naamini watafanya kitu kikubwa ambacho watu waamini. Kwa hiyo kubwa tu niwaambie tu kwamba pengo zao hawa jamaa wataziba sana. Kwa hiyo nafikiri hilo nimelijibu vizuri. Yeah.
Nitakuongezea katika hilo swali pia. Ya katika maelezo yako ulisema kwamba ulizungumza pia na wasanii wa Kongo na wengine pia hapa nyumbani, lakini walikuletea mikakati mingi sana ambayo mpaka ikafikia hatua ukaamua kuachana nao.
Ambao hawajui kama na mikakati gani.
Tulitaka kujua vipi kuhusiana na Roc Nation na Aratoni kwa sababu ndio wasanii wawili tu ambao sio familia ya Kirui, lakini tumeona kwenye bango hili hapa. Je, hao wasanii wawili wakukuletea mikakati yote ile kuhusiana na swala lako hili hapa, tofauti na wengine wasanii ambao pia walikuletea mikakati?
Wao walileta mikakati ambayo tulielewana. Unajua kuna mkakati ukiongea mtu akakuelewa kwamba si ni ameongea point. Sasa kuna mtu yeye anakuletea sababu ambazo haelewi. Yani yeye anaongea kwa sababu ili mradi aongee. Sasa mimi nikiona mmeyushu mimi na cancel.
Hata wewe ulikuwa na mood wa kuingia kwenye kazi nikakucancel tu kwa sababu sikuelewi. Unajua mimi hata wewe usipokuja mimi nitapata watu. Wewe usipofanya mimi nina mashow mengi ambayo nishafanya hapa kwetu mzee wangu. Bila mtu na nikajaza ukumbi. Bila mtu nikafanya vitu vikubwa. Kwa hiyo mimi mtu aweza kanisumbua. Kwa hiyo kubwa mimi ukiniletea mieyusho ni kama unajaribia wewe. Kwa sababu mimi naamini wewe siku yangu utaonekana watu wengi sana. Sababu kikubwa kinachowasumbua wasanii wetu wengi. Nyie media mkifanya interview naye zaidi ya 3 au 4, kashajikubali yeye ni star. Ndio tatizo hilo. Ndio maana mngewapa hata hawa jamaa ambao wako hapa, hawa kina Sule, kina Garage Dancer, wakina nani, mwape na wenyewe interview nyingi tu. Naamini na wenyewe atageuka. Utakuta Malume sasa hivi suruali alikuwa ameweka hapa anaishusha chini kabisa huko. Kwa hiyo naamini hizi mic hizi zinakuwa zinawachanganya wasanii wetu. Kwa hiyo mngejitahidi kuwa mnazipunguza wasanii kwa sababu wasio wanajikubali sana kuliko hata kazi zao. Kwa hiyo naamini mikakati ya Roc Nation na Ratoni ilikuwa mikakati ambayo ni rahisi sana kwa sababu walichukulia mimi kama familia yao. Yeah.
Okay. Kwa kumalizia, naweza nikasema hili hapa ni swali langu ambalo naweza nikauliza la mwisho. Pengine watangazaji wenzangu wana maswali pia ya kuuliza.
Asante.
Nilitaka nijue kwa nini Nyagomeni uliamua kuichagua tarehe ya 31 mwezi wa 12 ndio iwe Nyaru Vibe.
Yaani sherehe yetu sisi Wabembe waga ni tarehe 1. Yaani bwana ni waga ni sherehe ya Wabembe wote duniani. Kwa hiyo tukaona tuwezi tukaja tukaharibu bona ane. Bora tuwaweke kwanza burudani ya tarehe 31 alafu tuamkie mwaka mpya. Kwa hiyo kubwa tu mimi naamini ndugu zangu, bona nini siku yetu pendwa sana. Hata mimi mwenyewe Blaza mwenyewe nimeandaa vitu vingi wanangu, yaani vitu vingi sana. Kwa hiyo mwenyewe bona nini chukulia kama mimi mwenyewe nitasherehekea bona nini kama mtoto blaza. Hey.
Tarajia ukiona ukirukaruka.
Kwa hiyo tarehe 31 ni yani kila mbembe mwezi wa 12 da acha. Yeah. Kwa hiyo watangazaji tuulize jamani.
Okay, mimi na swali The King OG from Japan.
Asante mzee wangu. Haya.
So ningetamani kujua na nimefurahi kwanza, nianze kwanza na hongera kwa mastaa wetu ambao wamefanya bonge la creativity kutokea siku ya leo.
Asante.
Lakini tungetamani kujua kwa mkurugenzi, kwa kuwa wewe ndio mwanzilishi au ambao umesimama kama kichwa cha habari.
Asante.
Swali langu linakuja hivi, Nyagomeni Beberu ni moja ya creativity ambayo alikuwa hajaifikiria zamani au kuna mtu amembeba mpaka kuja kuandaa Nyaru Vibe ya tarehe 31?
Asante sana blaza. Unajua mimi kama msanii nina ndoto za kufanya vitu vingi. Lakini kwenye hili tukio kuna ndugu yangu ambaye yuko Mambele huko ambaye ni msimamizi wa Fizzland hapa. Hichi kidudu unachokiona hapa. Msimamizi wa Fizzland alinicheki akaniambia kwa nini tusifanye kitu kama hicho nini na nini, kuandaa ukumbi tufanye vitu kama hivyo. Kwa hiyo alivyoniandaa, alivyoniambia, mimi nikaona kwamba kwa hii nguvu yangu mimi niko nayo, nikiwekeza mimi nguvu yangu tutafanya kitu kikubwa. Na mimi sasa kwa kujiongeza, unajua mimi unaweza kuleta plani, nikaongeza plani zingine. Ndio nikaona kwa hili tukio kulifanya kuwa kubwa au kulifanya la kitofauti, kwa sababu tushafanya vingi. Kuleta utofauti tu, washirikishe ndugu zetu hao ambao watu wengi hawaga hawaoni. Wanawaona tu kwenye picha, Facebook, Instagram nini na nini. Unajua na mashabiki wengi ama jamaa, mimi nawafuatiliaga sana. Kwa hiyo tukiwaleta hivi, tuwajaze hapa, waje kuonesha vitu vyao kwenye stage. Kuna watu watatamani Nyago kupanda. Watarizika na hao watu. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nikasema hawa watu ni watu muhimu sana kwa sababu mimi naamini Bila Pengo yuko hapa. Mimi naamini Jobu yuko hapa. Hawa ndo walikuwa wapinzani sana. Naamini huyu Malume yuko hapa. Yupo mdogo wangu yuko hapa. Mimi naamini kwa watu ambao niko nao hapa. Wakipanda stejini kwenye mida saa 6 saa 7 kule watakuwa washaua sana. Kwa hiyo kubwa mimi naamini hawa ndugu zangu ambao tuko nao hapa watafanya vitu vikubwa ambavyo kwamba vitatufanya sisi kiwe kitu cha tofauti hapa kwetu kutokea, kwa sababu naamini hakuna msanii yoyote ambaye aliwahi kufikiria kuwaleta jamaa zangu hapa. Na hawa ndugu zetu hawa comedy, hawa kina Gatuso, wanaona TikTok kila kitu. Kwa hiyo kikubwa mimi naamini hili jambo nililiongeza mimi kwa kujiongeza, lakini lilikuwa na mtu ambaye lilitengeneza jamaa huyu Fizzland hapa. Naamini ndo mkurugenzi ambaye amesimamia jambo liwe hivi, kwa sababu unajua uwekezaji lazima uwepo, na uwekezaji wengine wako hapo, watoto wadogo, most public, kwa vitu kama hivyo. Lakini kikubwa alianzisha mjadala ni Fizzland. Alivyonicheki na mimi nikajiongeza. Unajua mimi ni mtu ambaye najiongeza sana. Kwa hiyo kubwa na vitu vingine bado mdau, mtaona mengi. Mtaona mengi. Yeah.
So naamini kuwa hata Modo Style na wenyewe pia wamefurahi kitu ambacho umekifanya, na kuna wapinzani hapo, sijui watakuja kuonyesha makubwa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Naamini kuwa Job yupo, Bila Pengo yupo pamoja na Malume na kadhalika pia. Lakini nina moja ya swali ambayo labda najiuliza mimi au watajiuliza watu. Sa Nyagomeni Beberu ni moja ya watu ambao ni tofauti sana.
Wanaleta matukio tofauti tofauti. Kila mwaka anabadilika hivi, anakuwa kama vile kinyonga, akiwa kwenye rangi ya kijani atakuwa kwenye nyeusi, atakuwa kwenye yani njano pia. So ningetamani kujua kuna moja utofauti ambao umeuleta hapo au mabadiliko fulani kupitia tasnia ya muziki hapa kwetu.
Asante.
So tuzungumzie kuwa kwenye hiyo bango kuna watu wawili ambao tumewaona. Mmoja ulikuwa uko naye, lakini mwingine ni kama vile taarifa au tetesi zinatoka kwamba labda ameacha muziki, labda yupo, lakini kuna activity zake binafsi anazifanya. Nikizungumzia Paka,
Faza njoo, njoo.
alafu na nikizungumzia KD Mnyama.
Sogea.
Umekuja na mabadiliko makubwa, umesema kwamba lazima uwe na ndugu zako au ni blood yako ambao umetoka kipindi kile, nyimbo zenu zile za NNA.
Maswali. Yeah. Yeah.
Lakini sasa hivi tarehe 31 tunategemea kuwaona. Ilikuwaje na kwa nini ulifikiria kitu kama hicho? Au tetesi za watu kwa kuwa wenzako wako kimya sana kwenye mziki, wewe ndio uko juu, ndio maana ukataka waibue tena au vipi? Ni swali yangu.
Mimi kwa kukujibu kwa haraka, sijawahi kuwa juu siku moja hata kumzidi Paka. Sijawahi kuwa juu kumzidi KD. Kwa sababu gani sijawahi kuwa juu? Mimi sura yangu ukiniona unamwona KD, unamwona Paka. Ukimwona KD unamwona Nyago, unamwona Paka. Ukimwona Paka unamwona Nyago, unamwona KD. Kwa sisi ni watu ambao tumetoka mbali sana. Tumehangaika sana, sana tena sana. Naamini hata ukiona nimefanya kazi uta mawazo ya Paka yapo, mawazo ya KD yapo. Kikubwa unajua kwenye njia za utafutaji, ukiwa familia lazima kutakuja vitu vingi sana ambavyo vitawatenganisha. Kwa kipindi sisi tunatafuta, wengi walitupenda sana. Naamini kuna ngoma yangu ya Iba Sonu niliongea vingi sana mle ndani. Umaskini ukanifanya nikaingia kwenye muziki na nini. Kuna vitu vingi niliviongea nikawa na ndugu zangu nini. Umaarufu ukaja, sisi tulikuwa tuamini kama tunaweza kuwa maarufu. Wabembe wakatupenda sana. Naamini kundi la kwanza kupendwa na Wabembe hapa toka muziki uanze wa hapa ni sisi. Kwa tulikubaliwa na watu wengi, lakini kikubwa hawa ndugu zangu kwa kusema kwamba wapo kimya wako nini, mimi sitakagi mtu aongee wapo kimya. Kwa sababu ukiniona mimi unawaona wao. Lakini kikubwa kwa nini nimewaweka kwenye bango? Unajua Paka ni mimi, KD ni mimi. Kwa kuchukua combination ya mimi, KD, Paka, ile Grand Music iwepo. Kuna ngoma mimi zitakiwa mimi niziperform pale. Siwezi nikaperform Paka hayupo pale. Siwezi nikaperform KD, alafu hao watu wako hapo, kwa nini mimi nisiwachukue wawepo tena kwenye tukio letu? Kwa hiyo kikubwa mimi niseme tu kwa upande wangu. Sio kwa sababu wao wako kimya au kwa sababu hawafanyi, mimi ndo nafanya ndio maana niwachukue, ni wanua. Hao wanangu wapo tu kitambo, miaka mingi, miaka nenda wapo tu muda wote. Kikubwa tu tumeamua kuja kufanya kwamba kuonesha watu kwamba sisi ni watu, ni familia ya muda wote. Yaani familia ambayo ni ya muda. KD ni mdogo wangu mpaka ni kaka yangu, itabaki kuwa hivyo, itobadilika. Kwa hiyo kikubwa tu niseme tu watu wajiandae wamuone Paka, watu wajiandae wamuone KD, watu wajiandae wasikie masuala ya mwana yale mavilombeo wajiandae. Kwa hiyo kikubwa tutaruka sana. Na wanatuamini, wanajua tutakachokifanya. Yeah.
Samani, labda mtasema kwamba mbona The King kuna maswali yake anabidi kuyasema,
Auliza tu mzee wangu.
watangazaji wengine wako hapa.
Kwa huru.
Kweli umefanya kitu kikubwa na niwape tu pongezi.
Asante mzee.
Kawaida yangu mimi kuongea kwa sababu ni kitu ambacho hata mimi mwenyewe nafikiria sasa hivi right now. Why imekuwa hivyo? Kwa sababu kwa utafutaji na vijana wanapambana, more creativity, Mungu atakubariki.
Asante. Asante sana.
Sasa ningetaka kuuliza swali lingine la kizushi tu, lakini ni kupitia comment za watu. Ndio maana mimi nauliza hivi. Tutarajia siku hiyo Kirui is back au Kirui ipo lakini Grand Music is back. Siku hiyo kunakuwa performance ambazo za zamani tutazimisi, ambazo tulikuwa tumezimisi zitakuja kuzinduliwa tena kwa show hiyo. Lakini je, itakuwa ni mazumuni ya tarehe 31 au itakuwa endelevu mwaka 2025? Tunajua kwamba Kirui itaendelea kufanya kazi.
Kirui ipo.
Okay? Grand Music.
Grand Music tuseme. Grand Music, jina la Grand Music ndo alipo. Lakini wasanii wapo. Na maana siku hiyo tutafanya tu kuonesha watu, kuwakumbusha nini tulikuwa tunakifanya. Lakini kila mtu ana kazi zake ambazo ataendelea kuzifanya. Kwa kikubwa tuseme kwamba kuendelevu ya Grand Music ndio kuanza tena upya haitowezekana kwa sababu mimi sasa hivi na mikataba na watu kibao. Sasa sitovunja mikataba wa watu ili tena nirudie na ndugu zangu na nini a. Na maana sisi ni familia ambayo itabaki kuishi kwa sababu gani? Tunaamini mzigo sasa hivi mtu mwenyewe ajipambanie ni kubwa kuliko tena kuanza kupambana vya familia. Kwa hiyo mimi naamini kwamba ndugu zangu tutaendelea kufanya kazi. Kikubwa tu tunataka tuwaburudishe mashabiki zetu wa kipindi kile, wale ambao walikuwa wanakubali Yange waje, wale wanakubali KD waje wa enjoy. Ndio vitu ambavyo sisi tunavitengeneza tu hapo. Yeah.
Asante sana.
Sawa, tarehe uliyoimention ni tarehe ambayo pia kuna mtu ameimention kwa sababu ya tukio lake.
Asante.
Unajiamini nini kufanya tukio lako na tarehe ambayo ameshaiweka?
Mtaje blaza.
Dekirili ameandaa tukio lake tarehe 31.
Asante.
Wewe pia umeandaa tukio lako tarehe 31. Nadhani unawaaminishia vipi mashabiki ambao wanahitaji kuja kuona siku hiyo tukio lako kwamba tukio kubwa na hakuna hali yoyote ambayo itakayotokea ya sintofahamu?
Diki ni blaza na mheshimu kwa nafasi yake, lakini kiongelea Diki kwa ubaya kwa uzuri sidhani. Yaani mimi katika engo zangu kuniwekea watu kama blaza Diki, yaani sidhani kama kuna nasema kwamba mimi kikubwa, mimi kwa upande wangu sidhani kama Diki anaweza kunifanya mimi tukio langu livunjike, ila mimi naweza nikavunja la kwake. Kwa hiyo kikubwa ambaye anatakiwa kuniogopa sana ni yeye. Kwa hiyo swali mkamuulize yeye ndo atajua sasa yeye atafanyeje. Sasa mimi naamini hata mniweke bato pale kule kwao chini kule, Diki hapo hapo, mimi ni hapa. Nitachukua mpaka mke wake atakuja pale kwangu. Muamini tu hilo. Lakini kikubwa tusije hapa kumponda blaza. Watu tu wakasikiliza EP yake, naamini kwenye EP na mimi nimo. Kikubwa tu watu waangalie watakapoenda. Unajua sisi tuna burudani ya show na ni vibe. Yeye ana burudani ya kufanya performance in live, vitu vingi anajua mwenyewe alivyoandaa. Lakini kikubwa ndugu zangu, mimi na vijana wengi wananikubali. Watakuja kuenjoy na Maseba.
Sawa, umeandaa tukio lako na sisi tunaona the way unavyopambana kulipromote linaenda mbali sana. Kitu ambacho nataka nijue, nataka nikuulize, uone kwamba Dekili kuweka tarehe moja na wewe ambao umeandaa hili tukio inakuwa sababu ya wasanii baadhi kutokea kwenye tukio lako kama hivi, wengine hawajatokea hapa kwenye utambulisho?
Asante. Amna, wasanii wengi wa hapa kwetu kwa Diki hawapo, kwangu hawapo. Wasanii wengi wa hapa kwetu ni waoga. Nitaperform nini? Je, watu watakubali ngoma zangu? Unajua kuna zile ngoma kweli watu wamezikalili. Vile sasa utakavyokuwa na waimbisha ile ngoma yako ndio kitu ambacho kinaogopa wasanii wetu hapa. Kwao ni waoga waoga. Hata kwenye tunzo mzee wangu, tunzo zimeandaliwa hizi. Usiamini kwamba kila mtu pale kwenye tunzo atakuja. Wengi hatakuja. Hawaamini kwenye kushindwa, wao wanaamini tu kwenye kupata. Sasa sisi wakina Nyago hatuko hivyo blaza. Tunaamini pale kuna zakaja msanii mwingine akanipiga chini, mimi naamini hilo. Kwa sio kila siku mimi eti kwamba ni jamii kwamba mimi nitakuwa Sasa wasanii wetu ni waoga. Sasa mimi uoga ndio sinaga. Kwa hiyo kubwa wasanii wetu hawako kwenye kwa Diki, hawako huko. Yaani wao wameamua tu kuwa na uoga wao. Ndio hilo. Kwa sababu mimi nikiangalia mazingira yetu haya mzee wangu, mtu unawekeza alafu mtu anakuzingua, ina maana wewe mtu hana heshima na kazi yako, wala heshimu kazi yake mwenyewe. Kwa hiyo kikubwa mimi niseme kwamba hilo sio sababu. Diki sio sababu. Na mimi hata Diki mwenyewe sasa hivi haelewi. Blaza, mimi nikiandaa tukio blaza, subiria utaona. Matukio yanakuja blaza.
Sawa, tukio lako umesema linafanyika Kata, ambako ukiangalia ule ukumbi kwenye hali ya kawaida ni ukumbi ambao mvua ikinyesha watu watakimbia pale.
Na mvua tunaipenda kaka.
Hilo swala limekaa vipi?
Tunapenda mvua kaka.
Unapenda mvua?
Tunaiomba mvua sana. Unajua kwa nini? Imagine mtu ameroa alafu mnafanya vibe mle ndani. Kaka, taumia siku hiyo. Mimi napenda mvua kaka. Na tukimaliza pale tunaenda kuoga. Tuna shida sisi na maisha kaka. Si mwaka mpya?
Sawa, mimi nilidhani nitaona na misi, lakini nimeona hawa tunawaitaga islahi wame au ni wame wa misi. Tumewaona wame, hatujaona wake zao. Imekaa vipi?
Labda sasa wenyewe watazungumzia hilo, mimi labda maswali yenu mzungumzie wenyewe. Ongea taxi. Waongee wa muulize tena, acha rudilie swali, rudilia tena swali.
Kwa kuongelea kwamba
Swali langu ni je, kwa nini nyie mmetokea kwenye hili tukio lakini hatujawaona mamisi?
kikubwa sisi tukiongea kwanza hatunaga mamisi. Hatuhesabu. Kwenye mamodo wanawake hawapo. Hata kwenye group la mamodo wanawake hawapo kabisa, tupo wanaume tu.
Mamisi
Hamna. Kwa hiyo ukituona sisi ndo hao. Yes.
Asante mdogo wangu.
Okay, mimi naitwa Amos Kambi kutoka Alexander TV Online.
Asante.
Yeah. Swali langu la kwanza ni kwamba kwanza hongera kwa tukio ambalo umeliandaa.
Asante mzee wangu.
Naona mpaka sasa hivi naona mapokezi ni makubwa. Kwanza kwa mapokezi jana kwa
Mimi nina furaha kwa sababu da mpaka media zote zikae hapa blaza, ni furaha kwangu. Unajua ukubwa wa mtu hauji wa kujipa mwenyewe, lazima vitu kama hivi viwepo. Kwa hiyo mimi niseme kwamba hatujafanya tukio, lakini nashukuru Mungu kwa sababu nyewe mmefika. Na mimi da nishukuru tu niseme kwamba nina furaha sana.
Naona bango nini ya mambo si mabaya.
Watu tunawekeza akili na muda.
Kwa hapo tunaelewa kuna wasanii, kuna mamodo, madirector na presenter. So kwanza ningependa kujua, tunaelewa msanii kama mwanamuziki kazi yake ni kuperform, kuimba. Mchekeshaji kazi yake ni kushow comedy kwa watu, kufurahisha watu. Director kazi yake ni kushuti, presenter kazi yake ni kutangaza, modo kazi yake unaelewa. So kiaje mamodo atatuburudisha siku ya tarehe 31?
Naamini tena wajibu wenyewe kwa sababu unajua kuna maswali mimi siwezi nikaweza kuyafungua. Waingie wajibu tena wenyewe.
Swali nzuri sana Muskami. Ni kwamba sisi mamodo sasa hivi tuna brandi zaidi ya wasanii wengine ambao hawajielewi.
Wewe
Unajua wasanii wengi ambao wanaimba mziki lakini wengi hawajielewi, ina maana hakuna kujiamini. Sasa sisi tunajiamini zaidi ya wengine ambao unaojua wewe.
Mpo wengi kwenye bandi kuliko hata wasanii.
Sasa mimi nakuahidi tu, njoo tarehe 31 pale uje uone creativity ambayo toka uzaliwe hujawahi kuona.
Yes sir.
Ni hicho tu.
Asante, asante. Kuna mwingine atakazia hapo.
Umejibu vizuri sana mdogo wangu.
Acha kazia. Ngoja kazia swali yako.
Malume.
Kazia.
Ya kwanza umekosea sehemu moja. Kwa sababu modo sio mpiga picha bro. Ile picha tunapiga tu. Ile sio modo. But kwa sababu nataka ujue modo, tarehe usikose. Muwe wengi sana nyote, muwe wengi hivi kwa sababu siku hiyo msikose mazee. Ni hivyo tu.
Asante sana, asante, asante.
Asante.
Amos Kambi, kama una swali lingine tuendelee, nafikiri wamekuridhisha.
Malume. Nice, hilo umeshiba hapo, umeshiba. Yameruka.
Natamani kuona siku hiyo, natamani kuona
Utaona.
Utaona.
tuone mamodo watafanya nini. Kitu kingine, naona NYAGOMAN mmewashirikisha mamodo, lakini hawajakufuata wao, bali umewafuata wewe ili kwa ushirikiano.
Yeah.
Hatujaona modo wa kike hapa.
Kama walivyojibu wao, mtawajibu tena. Jibu jibu. Jibu.
Wajibu wenye maswali yao.
Acha wakujibu jibu wenyewe.
Yeah bro, nimekusikia na nimekuelewa. Kwa kama nilivyojitambulisha, natoka majina bila pengo, boss wa SMG Mapengo Models.
Okay.
Ya, nasikia Blaza alivyosema pale kuhusu swala la models wa kike kuwa hawapo, lakini sasa hivi tumekuja na kitu cha tofauti sana ambacho kitashangaza wengi hapa Nyarugusu. Ma models wa kike sasa hivi mchakato upo na wapo, sema hawajatambulishwa kutoka SMG Mapengo Queens. Wapo na sasa hivi wataanza kufanya kazi. Kwa kuhusu swala la models wa kike, sasa hivi mtegemee wapo na watakuweko.
Wapo na tumeona kazi zao, kwa nini hatujaona hata kwenye bango?
Ya, kwa kwenye bango kama nilivyokuambia hapo awali, bado hawajawa official, yani hawajatangazwa.
Haja official yani.
Maana SMG ni kundi ambalo lina support sana vipaji vya vijana kwa wa kike na wa kiume, na kuangalia vipaji vya models wa kike na wa kiume kwa sababu ya kuwafikisha sehemu ambayo itakuwa sehemu kubwa hapo awali. Oh.
Lakini tuliweza kuona kwenye social media mamodo wa kike wa Bila Pengo wameweza kuchukua tuzo hiyo, pia imekaaje na hawaja official.
Ya, wale ma models wa kike walikuwa bado hawajawa official. Hawajawa official, yani hawajatambulishwa, lakini kwenye kile kipengele cha models, ilitakiwa wawepo, ilitakiwa washiriki, kwa maana ilikuwa natakiwa watambulishwe tarehe 10, na tuzo zikagawa tarehe 12. Kwa ikalazimika wawepo kwa sababu tayari mashindano yameshakuwepo na models wa kike washakuwepo, japokuwa hawajakuwa official. Nafikiri umenielewa.
Kama haijakaa vizuri.
Ngoja mimi niliweke sawa.
Ya, nasema hivi.
Alichozungumzia Bila Pengo ni kwamba mamodo wa kike ndo wanaoandaa. Sasa na mimi uje kwa Kirui. Hapa kuna Zuu, lakini nyuma ya Zuu kuna watu wengine ambao nyewe bado hamjawajua, lakini kwa sababu yeye ni msanii kuna watu baadhi utakuta wewe utakosha jua fulani yupo pale, nani yupo.
Ya. Na support.
Kwa wale watu ambao waliandaa zile tunzo waliona ile ni njia nzuri ya kufanya kama kuwatambulisha, japokuwa hawajafanya kazi. Ina maana zile tuzo ndio zimeanza kuwatambulisha kwamba mmodo wa kike wanakuja.
Na mpaka kwa wafahamu.
Kwa hiyo kikubwa hawajao official kwake yeye kwa sababu hamjaanza kuwajua. Kwa upande huo kama ni ndo hapo ndo nimeelewa mimi ndo nilivyoelewa na mimi.
Ndio hivyo.
Asante sana. Kuna swali lingine?
Kuna lingine?
Ni hilo na kwa wao tu bado. Asante, ngoja niingie. Sababu mimi najua kuna umbea wanao mwingi sana, ataniuliza vitu vingi.
Lakini pia kwenye nini
Anamaliza kwanza mzee, alafu twende tuendelee.
Lakini pia kwenye bango tumeona watu tofauti tofauti. Na cha kushangaza au cha kustaajabisha tunaweza kumuona pia msanii wa Brand Music, kwa sababu anajiita Brand Music mpaka sasa hivi, ambaye ni Kedi Mnyama.
Asante.
Siwezi kuzungumzia zaidi sana kuhusiana na Father Paka, zaidi sana kwa Kedi Mnyama. Tunaelewa siku za nyuma hapo, siku za mwishoni ilikuwa hivi ya kuchagua Kedi, inakuwaje leo hii tunamuona Kedi Mnyama kwenye bango?
KD kama nilivyozungumza kwamba mimi na KD havijawahi kuwa tofauti hata siku moja. Mimi sijawahi kuwa na utofauti na msanii wangu yoyote yule. Labda msanii awe tofauti na mimi. Mimi mzee wangu siri yangu nitakayokuambia mimi kutafuta ugomvi na mimi haitowezekana kwa sababu mimi sina ugomvi na mtu. Yaani katika maisha yangu sina ugomvi na mtu yoyote yule. Yaani katika kuishi kwangu hata tunaweza kugombana tukizana dakika chache, lakini kesho au hali aje fresh. Ndio maisha yangu. Kikubwa KD ni mdogo wangu wa milele. Hata nikienda Ulaya mzee wangu atakula langu. Naahidi kabisa mbele za media.
Je, na tukirudisha kumbukumbu nyuma kwenye uzinduzi wa EP ya Talent Music.
Asante.
Kedi Mnyama kwa katika perform alikukataa, ilikuwaje?
KD Mnyama hajanikataa, sema kuna watu walikuwa wanataka nikatae. Unajua kuna watu wanalazimisha utofauti na mtu. Na mimi kama Nyago, kitu ambacho Young Ruler alinifunza, kwa sababu mimi Young Ruler ndo mtu ambaye alinitengeneza kwenye vitu vingi sana. Alinifunza kuto kumchukia mtu ambaye yeye hajui anakuchukia kwa nini. Kwa hiyo mimi mtu ambaye mimi amenichukia na hana sababu ya kunichukia, mimi huwaga simchukii. Labda awe na sababu. Nyago aliwahi kufanya kitu fulani na mimi hapo ndo namchukia. Kwa hiyo kikubwa mimi yale mafunzo yako kichwani, kwa hiyo niliamini kwamba yeye wanamtengeneza watu wengine. Na wale watu ambao walikuwa wanamtengeneza wote walikuwa mle ndani. Na wengine nilikuwa naishi nao. Kwa hiyo kikubwa mimi niseme tu kikubwa, sisi ni watu ambao tushajua kuishi na watu. Kwa hiyo niliamua kulazimisha, nafikiri KD alikuja tuliperform na tulifanya, siku ile ilikuwa nzuri sana kwangu. Yeah.
Ya pia swali la kumalizia.
Asante. Sio la kumalizia, wewe ndio kwako wewe ndio swali, kwa sababu mimi naamini wengi wana maswali.
Swali langu mimi, na mimi mtangazaji wa Unajua tukiangalia kwenye kona za waimbaji, wasanii waimbaji, umechukua
Beti zimeisha?
wasanii waimbaji umechukua Ratoni na Rock Nation. Ukiangalia kwenye upande wa comedian utashindwa kuelewa umechukua comedian ambao wanafanya kwenye kundi. Na kati ya comedian ni wengi hapo, kwa nini?
Kuna nani? Ongeza sauti kidogo. Nimechukua Gatuso, wote wako kwenye record label moja.
Kwa nini hujachukua wengine ambao wamefanya kwenye level tofauti na
Mimi siamini kama kuna makomedi ambao wanafanya vizuri kuliko wao. Siamini. Kuna mwingine ambaye anakosa kosa adabu, siwezi kaweka mtu ambaye anakosa adabu kwa familia za watu, anakosa adabu mimi nimweke hapa. Wewe kama ndo kifaru mimi siwezi kumweka hapa. Ora mkuta mtu anafanya vituko vya mama mzima ambaye namheshimu mimi, anajiita mama yake na mtu, mimi nimweke sehemu kwenye bango langu. Aendelee kufanya ujinga wake. Ile sio comedy, ile anakaa tu ni ile ni kuvunjia mtu heshima. Sababu can you imagine Mama Zua aone vile siku moja. Atanichukuliaje mimi ambaye nimemuingiza mtoto wake kwenye sanaa? Kwa hiyo ni upuuzi ambao mimi siwezi. Sio sanaa ile brother. Sanaa ni kubuni. Amebuni. Umebuni kupitia mama yake ya mtu. Ubuni mama yake Anyago. Ona mama yake Anyago anavyoendaga chooni. Blaza, tuwe tuna heshima na mama zetu. Hana heshima kabisa.
Sawa, tulitaka kusikia chochote kuhusiana na hili swala ambalo linaendelea la kwako na Shani. Tulitaka kusikia hapa. Kusikia komenti yoyote kuhusiana na hili jambo.
Jamaa. Auliza swali sasa nitie comment gani?
Swala ambalo tunalisikia lina ukweli ndani yake, maana tumeona Shani analalamika sana, unamtesa, unampiga na anataka kukuoa muda.
Ninamtesa, ninampiga.
Tunataka kusikia sasa kutoka kwako kile alichoongea ni cha kweli, na kama ni cha kweli, wewe kama wewe unachukua hatua gani?
Shani, niseme kuhusu Shani, unajua Shani ni mtu mzima kwa sasa. Shani ni mtu ambaye kwamba anaweza kafanya jambo, waandishi wa habari wakamsikiliza na akafanya anavyojisikia. Kwa mimi kwa upande wangu, umesema nina mtazamo gani? Mimi sio shabiki wa Shani, eti kwamba nitatoa pendekezo eti Shani pale amezingua, amefanya a. Mimi ukiniuliza ni kama mume wako, niulize kama uongee kama mume wa Shani, umechukua uamuzi gani baada ya Shani? Nadhani mpaka sasa hivi sidhani kama nina maongezi mazuri na yeye. Kwa sababu naamini nyinyi ndio mmeharibu zaidi. Unajua interview zenu zinakuwa zinamfanya mtu anaamua vitu ambavyo ni tofauti na vitu ambavyo wanaishi na mtu. Unajua mimi na si mara yangu ya kwanza kumkosea Shani, na sio yeye tu ndo namkoseaga, nakosea watu wengi. Lakini mimi natengeneza tuishi vizuri kwa sababu yule ni mzazi mwenzangu, ni mke wangu, ni kila kitu kwangu.
Sasa na alivyo Mama Junior, alivyo watu wengi, alivyo hata Bobu, yani watu wangu wote ambao wamenizunguka. Kwa hiyo kubwa tukizinguana na mtu akija kwenye media mapema bila kunielekeza mimi bana, mimi nakuja kwenye media kuongea swala kama hili, mimi namchukulia kwamba anaanza kuchukua maamuzi yake mwenyewe. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu, mimi sio fans wa Shani, wala mimi sio kaka yake ya Shani, wala mimi sio kaka yake, mimi ni mume wake. Kwa hiyo Shani yeye akichukua maamuzi mimi inanikera mimi. Na ndio maana mimi sijalizungumzia. Kwa hiyo kama kuna maswali ambayo kwamba bana wewe ulimpiga Shani, mimi nitakujibu ndio au hapana. Bana wewe unakubali Shani kwenda kwao ndio au hapana, kwa sababu ana maamuzi yake mzee wangu. Anaamua hata sasa hivi anaweza kaamua bana mimi naondoka. Kwa hiyo niseme tu nyie ndio mliharibu zaidi, alafu wewe nimekumind.
Sawa, ni kwamba ile swala lina ukweli ndani yake, si ndio?
Hey. Ukweli wake aje? Kuna ukweli tofauti tofauti.
Kuja kuongea tunataka useme ni kweli ama
Kama anapigwa.
yale mambo yote aliongea.
Hizo sasa ni vitu vya mimi mke na mume mzee wangu. Mimi nikimpiga hata mke wangu kikofi kile cha utani nyinyi mpaka niwaambie.
Yeye alichosema, yeye alipeleka kwenye media moja kwa moja.
Si ndio kama hivi ni
Mume wake unalala naye ndani.
wana.
Kama zile ripoti alileta ni ripoti aliyesababisha.